Niko vizuri. Ah, mimi sijambo, uko sawa sawa kabisa.
Niko vibaya mno.
Mambo yanakwenda.
Mambo yanakwenda.
Yes, tuanze kabisa ndani ya klabu yako ya Young Africans kwa hivi sasa kuna hili ambalo linaendelea. Inaonekana mashabiki wengi wa Wekundu wa Msimbazi Simba wanashinikiza mchezaji wenu Clement Mzize aweze kwenda kucheza nje ya Tanzania. Kwa hiyo nyinyi kama mashabiki wa Young Africans mnalizungumziaje?
Kwanza mimi sio shabiki, mimi ni mwanachama. Kuna shabiki na mwanachama.
Ndio.
Mimi ni mwanachama ambaye nailipia kadi yangu kihalali. Shabiki ni mpenzi tu wa kawaida. Kuna hiyo hali imetokea, lakini mkumbuke kwamba Simba na Yanga ni watani. Sasa kuna mambo mawili. Simba wanaweza wakawa wanashabikia auzwe kwa sababu Mzize kwao ni shida akiwa Yanga, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo na anaweza akawasumbua kwenye msimu huu tena. Sasa wanaweza wakashabikia hivyo yule bwana aende kuuzwa huko, kwa maana hiyo wapate nafuu. Lakini kuna wengine wanashabikia hivyo, watu wa Simba wanaona kama Yanga au sio, wanakosea kutokubali kumuuza haraka haraka. Sasa huo ndio mtizamo wa utani wa Simba na Yanga. Lakini ukiutizama kwa undani sana, hapo kuna pande mbili. Kama nilivyokuambia, shabiki anaweza kafurahia kama vile alivyoondoka Aziz Ki, alivyoondokaga Mayele, wakategemea kwamba kuondoka kwao hali itakuwa shwari. Kumbe matokeo ya kuondoka Mayele ndio shida ikaendelea, wakaja kina Aziz Ki. Sasa ameondoka Aziz Ki, watu wamefurahi, wamesema kuna unafuu. Matokeo yake shida imeendelea, Yanga imekomba vikombe vyote vitatu. Na sasa hivi wanategemea akiondoka Mzize inawezekana lazima wakasema kwamba tutapata unafuu. Kumbe unafuu haupo. Kwa sababu
Lakini wao wanasema auzwe kwa maslahi mapana ya taifa, kwa maana kwamba akienda kucheza nje anaongeza ile idadi ya wachezaji wa timu ya taifa ambao wanatoka katika nje ya mipaka ya Tanzania.
Shida watu hawajui kitu kinaitwa agreement. Agreement ni mkataba kati ya Yanga na Mzize. Wakati Yanga wanaingia naye kwenye agreement, walikuwa pande mbili tu zimekubaliana, ndo akaingia pale kwenye mkataba. Tuache historia yake, walimlea nini na nini, tuje kwenye pointi hiyo tu kwamba yule ana mkataba na Yanga Africa miaka 2 mbele. Sasa Yanga wana desturi ya kuuza wachezaji, huyu sio wa kwanza. Na Yanga hawajakataa kumuuza Mzize, isipokuwa wanatafuta maslahi mapana ya mchezaji na klabu ipate. Sasa kinachoonekana huyo wakala ambaye hana sifa za kuwa wakala wa mchezaji, huyo mama, yeye amebageni kwamba klabu ipate sijui dola 600,000, something like that, 600,000. Alafu wao mawakala wapate dola 300,000. Manake wao wametafuta nani? Klabu ya kumchukua Mzize, wamekubaliana nayo. Yaani wamecheza kama mchezo ule aliosema Ali Kamwe mawinga, yaani watu kama madalali, nyumba yangu lakini watu wanapandia cha juu. Hiyo nyinyi mmepanga vyumba mnaelewa. Sasa taratibu za kuuza mchezaji haziendi hivyo. Taratibu za kumchukua mchezaji, hata alivyochukua Miquissone, alivyochukuliwa Chama, alivyochukuliwa Aziz Ki, watu wanatoa ofa kwenye klabu. Ukitoa ofa kwenye klabu, klabu akiridhika na ile ofa, kinachofuata taratibu, klabu inafungua milango inasema sasa mkakubaliane term and condition na mchezaji mwenyewe. Sasa kule mkienda ndio mnakubaliana naye mshahara, nyumba, gorofa, furniture, labda mke mwingine, kila kitu mnakubaliana naye. Alafu yeye mshakubaliana, klabu inaridhia pande zote tatu. Sasa kilichofanyika hapa ni utoto wa mjini. Yaani mtu katafuta klabu, alafu kutafuta klabu yeye anakuja anashinikiza klabu kwamba huyu mchezaji kachapatikana masaa yake hivi. Sasa huo sio utaratibu. Huo sio utaratibu. Watu wanakosana hapo. Laiti yule mama angelikuwa ametoka kule amekuja klabu, jamani kuna hivi na hivi na hivi nini na nini imetokea, na klabu yenyewe ionyeshe. Yeye angewaambia wale klabu waje. Klabu hawajaenda kwa nani? Kwa Dar es Salaam Young Africa. Klabu hawajaenda kwa Yanga. Klabu wameenda kwa mama Jasmine, sijui mnamuita Lazaki, ndio ameenda kule. Sasa huo sio utaratibu. Klabu inatakiwa kuapply kwenye klabu yenye mchezaji. Shida ndio hapo. Sisi tuliosoma hizi sheria za mikataba nini na nini, ndio utaratibu huko hivyo. Na uzuri CAF na FIFA wameweka hizo taratibu. Shida ndio hiyo.
Mzee George, ni kuna Rejesha katika siku ya jana tuliweza kuona kuna harambee imechangishwa na chama kimoja cha siasa hapa nchini kwetu Tanzania, tunaweza kusema CCM ambacho ni chama tawala. Kwa upande wa Young Africans waliweza kutoa katika harambee ile shilingi milioni 100, lakini katika kurasa rasmi wa page ya Young Africans baada ya kuposti ile taarifa, baadhi ya mashabiki wengi wa Young Africans wameonekana kama kutokupendezwa. Hilo nalizungumzia.
Hilo mimi nalizungumzia hivi. Unajua sio Tanzania tunapenda sana kulipuka. CCM ndio chama cha kwanza kutangaza. Mimi sio mwanasiasa. Lakini CCM ndio chama cha kwanza kupitia katibu wao mkuu Balozi Nchimbi kwamba tuna wadau wetu, au sio, wanachama wetu na ndugu zetu wanaotaka kutuchangia, wakakaribisha kuwakaribisha waje kukisapoti Chama cha Mapinduzi. Nimesoma hiyo taarifa ya nani. Miongoni wamejitokeza wafanyabiashara wengi. Wengi tu wamejitokeza. Wengi wengi wamejitokeza kwenda kuchangia. Kwa maana hiyo wametangaza, wamejitangaza na watu wamejitokeza na klabu Yanga imejitokeza kwenda kuchangia. Sasa nimesikia watu wanalalamika, wanasema hivi, kama Yanga ilitoa hizo hela kwa CCM, TLP wako Yanga vile vile, NCR wako Yanga, sijui vyama gani wako Yanga. Kwa nini atoe upande mmoja? Sasa niwaambieni, watu wanashindwa kuelewa. CCM ndio wa kwanza kutoa taratibu zao, wanataka wachangie. Sasa mimi sijaona kama TLP walitoa ofa hiyo kwamba wanataka kuchangia. Mimi sijaona wametoa. Wametoa kwamba jamani, sisi tunaingia kwenye uchaguzi, tunaomba wadau waje kutuchangia. Wangesema si ajabu nao wangechangiwa. Sasa wao hawajasema, wenzao wamechangiwa. Leo watu wanaanza kutoa maneno au ni kutokuelewa.
Kwa unawaambia
Nawaambia kama wao au washabiki wa Yanga wanaolalamika, sijui wanalalamika kwenye nini.
Kwa sababu wengine wamekwenda mbali mpaka tumeona baadhi ya klipu zikitembea, wengine wakichoma jezi na kusema ya kwamba kama hivi sitashabikia Yanga tena.
Wanaochoma jezi hawatakuwa Yanga. Wanaochoma Yanga, wanaochoma jezi za Yanga sio watu wa Yanga. Kwa sababu wanachama wa Yanga wamekula kiapo na wamewakabidhi mandate uongozi wetu. Chochote watachoamua kamati ya utendaji na rais wa Yanga, maamuzi yao watakayofanya yoyote, kuanzia usajili, kujenga viwanja, kuboresha timu, kusajili, kusaidia watoto yatima. Mbona watoto yatima hawapigi kelele? Yanga inapeleka kila wakati kwenye watoto yatima. Au uko na mbona hawapigi kelele?
Umesema umeumizwa na hili klabu kuchangia CCM.
Ndo nakwenda na kuchangia CCM ni haki yao, si ndio chama tawala? Si lazima ukichangie. Umekichangia. Na hata na wale wengine kama wanataka support hiyo waweke nani zao, taratibu zao. Mbona hiyo issue ndogo? Mwana Yanga asili mwenye kadi hawezi kuchoma jezi eti kwa sababu Yanga imesapoti Chama cha Mapinduzi. Huyo sio mwana Yanga. Sisi wale tumewakabidhi baada ya uchaguzi, tumewakabidhi mandate kuongoza ile klabu kwa nguvu zote kwenye kisheria kabisa. Nyinyi ndio mtaongoza kila watakachoamua, sisi tushawapa ridhaa. Wao ndio wanaendesha klabu mpaka inafikia mafanikio haya. Sasa kama wao wamefikia, wamekaa wametaka, kwa sababu ile sio wameamka tu, labda injinia akamka akasema anapeleka mchango, itakuwa wamekaa kamati ya utendaji au sio wahusika, labda na mfadhili wao, tuisapoti nani CCM. Simple. Sasa wewe unachoma jezi inahusiana nani? Msije ule ule ujinga. Watu wanataka kunani kutokununua jezi Simba eti kwa sababu Mangungu kaleta shida pale Simba. Kweli Mangungu kaleta shida Simba? Mangungu ndo kasababisha Simba isichukue vikombe. Si kumuingiza kwenye kitu ambacho hakipo. Sasa hivyo vitu vya mweke, na inawezekana wanaochana jezi sio Yanga, ni bali ya watu kutengeneza picha fulani kwenye jamii. Sasa sisi wenye tuliosoma Cuba tumejua hiyo kwamba hizo ni mbinu za kutaka kuichafua Yanga, kitu ambacho si sahihi.
Turejee kwa watani zetu wa Wekundu wa Msimbazi Simba hivi sasa kule Misri wanaendelea kukiwasha kwelikweli katika mchezo wao wa kirafiki mabao 2. Unawazungumziaje?
Sisi tumewazoea Simba kwenda huko Misri mara kwa mara, wala hatashtuki. Wanakwenda wanarudi, wanaambulia wanachoambulia.
Sajili mpya zinafanya kazi.
Sawa, kwa nini? Mimi sina shida. Kwa sababu mimi naitakia Simba isajili vizuri, iwe tuwe na competition nzuri. Walivyosajili mara ya kwanza walisema hivyo wanasajili watoto wadogo ndio wenye nguvu, wenye nini, wenye nini. Sasa hivi naona tena wamerudia kwa wasajili wazee. Wamemchukua Soa, mtoto mdogo huyu.
Analiona lango kweli kweli.
Analiona mtoto mdogo.
Ameanza kutupia.
Sasa ndio nasema ametupia Soa tunajua, lakini Soa huyo huyo alivyo kwenye mashindano haya kuna sehemu kaisumbua Yanga. Simba kawasumbua, Yanga kashawasumbua. Na Yanga tumeboresha kashawasumbua.
Sasa usajili wao mimi napenda uwe mzuri kwa sababu tupate ushindani mzuri kwenye mashindano. Tusiweke visingizio. Sasa hivi Simba wasema wanajenga timu. Sasa hivi Simba wanaingia kwenye mashindano, au sio? Hiyo slogan ya kujenga timu, wakifeli wanasema tuko tunajenga timu. Naona wenyewe wameona haina kazi. Na Fadlu mwenyewe alitamka kwamba hii mashindano kama haya au timu kubwa kama hii hatutaki kujenga, tunatakiwa tucheze mpira. Sasa hii lugha naona imeshakufa. Mimi nawapongeza kwa kufunga hiyo timu, sijui daraja la ngapi, lakini inacheza ligi kuu. Unaweza ukacheza ligi kuu lakini ukawa kama Mtibwa au ukawa kama nani Geita Gold, au sio? Yaani inacheza ligi kuu lakini na performance yake ikoje? Si vile vile. Mimi siwezi kubeza mechi zao mbili, moja hiyo waliocheza wameshinda, siwezi kubeza. Hata Yanga walicheza hapo wakawafunga watu goli 4. Lakini yale siwezi kuchukulia ndio kipimo sahihi, au sio, cha kusema kwamba sasa timu ndio tumeipata. Kwa hiyo mimi sichukulii yale. Mimi nawapongeza tu wajipange, wacheze tupate ushindani hata kwenye kimataifa. Simba ikaonekana, Yanga ikaonekana. Ni vibaya tukatolewa hatua za awali, au sio? Tunaziona hizi timu ndogo Angola, sijui zingine Botswana, mnaziona ndogo, matokeo yake zinakuja kutumbua. Simba alishinda kule akaja akapigwa hapa nyumbani, akanyang'anywa, au sio? Sasa tuangalie hilo. Tusiangalie tu majina, na mpira sio majina sasa. Mpira ni ufundi na wachezaji waliokuwa quality, haijalishi yuko umri gani au yuko kinachotaka. Tumemchukua Tshabalala ana miaka 29, lakini ukimtizama anasema mzee, lakini Tshabalala mzee.
Ulikuwa una lipi sasa la kumalizia kwa mashabiki wa Young Africans na wanachama ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi nawaambia wanachama wenzangu wa Yanga, msiingie kwenye mtego huu eti kwa sababu Yanga imechangia CCM. Msiingie kwenye huu mtego. Watu wanataka kuharibu taswira ya klabu au wanataka kuharibu kuingiza nani taswira za ushindani kati ya vyama vya siasa na Yanga Afrika. Wasiingie kwenye mtego. Mwana Yanga yoyote aliyokuwa TLP mwenye